Naam, inamchukuaje mtu kukosa kuona mlango wa shule lakini aweze kuandika na kusoma baadhi ya maneno? Emmanuel Menza Gona ni mkazi wa Mombasa na ni mmoja wa wale wanaosema hadi sasa imekuwa kama muujiza kwake kuweza kusoma Kiingereza na Kiswahili licha kuwa hajawahi kwenda shule. Mwanahabari Francis Mtalaki alitangamana naye nyumbani kwake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Emmanuel Menza Gona au kipenda Profesa Gona anavyopenda kujiita hajawahi kuona mlango wa shule, lakini cha kustajabisha ni kuwa ana uwezo wa kusoma.
Nimejua kusoma kupitia kwa Biblia ya Kiswahili na ya Kizungu.
Hili lilikuwa ni wazo tu wakati huo, na fikra kichwani iliyomjia hadi sasa imesalia muujiza.
Nilichukua ile Biblia na nikaifungua, lakini kilichotendeka mpaka nikaanza kusoma siwezi kukueleza. I cannot explain that. Ule Ugiriamani huwa tunaamini kwamba vitu za kimiujiza zikikutendekea wewe utakuwa mganga wa kienyeji.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 1998. Hakukata tamaa na aliendelea kujikakamua kusoma Biblia na mazoea yake.
Kwenye simu ninaweza kuandika Kiswahili, Kizungu, Kikamba, Kikuyu, lakini kuandika na mkono na kalamu, ile kitu inaitwa handwriting ndio sina. So I don't know how to write.
Profesa Gona wa kujiita ambaye ni kutokana na maisha ya uchochole hakuweza kuenda shule, lakini jinsi anavyovaa na kujiweka ni nadra kuweza kutambua hilo.
Bwana, nina vitabu kadhaa hapa.
Kwa siku ya leo nilimtembelea nyumbani na mtihani nipate kufahamu iwapo anajua kusoma.
Kwa kawaida kazi za mjengo zimehusishwa sana na wanaume, lakini kwa Lilian Atieno, mwanamke mchumi huko Mombasa,
Kisha nikampa gazeti la The Standard kwa lugha ya Kiingereza.
naona heading inasema Kenyans resist high cost of fuel.
Angekwenda shule ni matumaini yake kuwa angekuwa mwanahabari shupavu.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji katika makala ya Mwanamke Ngangari, ukiletewa nami Emmanuel Menza kutoka jimbo la Mombasa.
Hii ni kutokana na kuwa kila mara anapotazama runinga hubaki kusisimuka zaidi.
Ilikuwa ni operesheni ya saa 11, siku 4 za taarifa ya kukanganya.
Cha kusisimua ni kuwa Gona ni mwalimu wa shule zinazotoa mafunzo ya udereva hapa Mombasa.
Mwanafunzi wangu ninamfundisha na ninamuencourage kwamba I was once like him or her, but now niko hivi.
Kwa Emmanuel Menza Gona, maisha ni safari, hapo changamoto ni tele, ndoto na msukumo humfaidi kila mmoja. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, kufikia hapo na kuomba nichukue pumziko fupi, lakini kumbuka katika sehemu yetu ya pili tunao mdahalo wa nususi ya jinsia.